Watazamaji wetu, ninawakaribisha katika somo la leo. Tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri sura ya 7, sura ya 8 na sura ya 9. Na tutachukua tu dakika 10. Kwa hivyo tunakuomba dakika zako 10 utupe masikio na macho ili tukaweze kukueleza ama kukufanya ukaweze kuelewa kitabu hiki kwa njia ambayo ni rahisi sana. Kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru watazamaji wetu ambao ni subscribers, kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Basi turudi katika kuchambua ama kufupisha Chozi la Heri sura ya 7, sura ya 8 na sura ya 9. Tuanze kwa kuangazia sura ya 7. Na utapata kwamba sura hii inatukia katika shule ya Tangamano. Na utapata pale pana wanafunzi ambao wanashiriki mazungumzo. Pana wanafunzi hapa kama vile Kairu, kuna mwanafunzi anaitwa Zohali, kuna mwanafunzi anaitwa Mwanaheri na kuna mwanafunzi Chandachema. Wote hawa wanashiriki kusimuliana jinsi maisha yao yalivyokuwa hadi wakaishia kujiunga na shule ya Tangamano. Na utapata kwamba mazungumzo haya yanaonyesha kutamausha, kwani kulikuwa na kuvunjika kwa familia, kulikuwa na umaskini, kulikuwa na kutowajibika na kulikuwa na utengano. Kwa mfano, nitakusimulia visa vya wanafunzi hawa wanne. Nitakusimulia kisa chake Kairu, kisa chake Mwanaheri, kisa chake Zohali na kisa chake Chandachema. Tuanze kwa Kairu. Kairu anasema kwamba walifurushwa kwao kwa sababu ya siasa, na utapata kwamba walitembea sana wakiwa na mama yake, na wakatembea kwa muda mrefu, na mwishowe utapata kwamba kitinda mimba wao alifia njiani na mamake akamzika kule mwituni. Na utapata kwamba Kairu anasema kwamba babake ni tajiri, lakini hawezi akamsaidia kwa sababu alikuwa amezaliwa nje ya ndoa. Tuangalie mwanafunzi wa pili ambaye ni Mwanaheri, na utapata kwamba wazazi wake walitengana. Wazazi wake walikuwa Kaisari na Subira, na tofauti zao zilitoka pale ambapo ule ukoo wa Kaisari ama wakwe zake Subira walikuwa wanamdhulumu, wanamdhalilisha kwamba yeye ndiye amefanya Kaisari kupoteza mali. Mwishowe yule Subira alienda mjini, alitoroka pale katika ile familia akaenda mjini, na mwishowe tulimpata akiwa amejiua. Na utapata kwamba kifo chake kilisababisha mashaka mengi sana kwa Kaisari. Tuende katika mwanafunzi wa tatu ambaye ni Zohali, na utapata kwamba Zohali alikuwa amependwa sana na wazazi wake, japo ilifika wakati akapata ujauzito. Ule ujauzito wake ulisababisha yeye kufukuzwa. Alifurushwa kwa sababu alipata mimba. Mwanafunzi wetu wa nne ni Chandachema. Huyu Chandachema amepitia mambo mengi. Huyu Chandachema alilelewa na nyanyake kwa sababu utapata kwamba huyu Chandachema alikuwa uzao wa Rehema. Rehema alikuwa mamake ambaye alikuwa mwanafunzi, akashiriki mapenzi na mwalimu wake ambaye alikuwa anaitwa Fumba. Baada ya kushiriki mapenzi, huyu mtoto Chandachema akapatikana, na huyu bwana ama huyu mwalimu hakutaka kumlea yule mtoto, na kwa hivyo yule mtoto akaishia kulelewa na nyanyake. Utapata kwamba baada ya kifo cha nyanyake, Akiwa kidato cha tatu, huyu mtoto alienda kwa jirani yake anaitwa Satua. Satua alimtesa sana yule Chanda Chema. Na yule mtoto akatoroka akaenda katika shirika la chai la Tengenea, wakati ambapo alipatana na Bwana Tenge na Bikimai. Unawakumbuka hawa watu ama hawa wazazi wa kupanga, wakampeleka shule ya kilimo ilikuwa pale, akakaa pale, lakini utapata kwamba mwishowe huyu Chanda Chema alipatana na hakikisho la haki za watoto na mwishowe akaenda katika shule ya Tangamano. Twende katika sura ya 8 na utapata kwamba sura hii inaonyesha furaha. Ni sura ambayo imesheheni furaha kwa sababu ni nyumbani kwa Mwangeka na Rachel Apodi. Wote hawa zama watoto wao watatu. Mmoja anaitwa Ridhaa ambaye walimzaa. Huyu ni mtoto wa Mwangeka na Rachel Apodi wa kuzaa. Sophie alikuwa ni mtoto wa Apodi na mumewe aliyefariki alikuwa anaitwa Madu. Madu alifia kule ughaibuni wakati ambapo alikuwa analinda usalama. Lakini sasa wakati alifariki, huyu Sophie akakaa na yule mtoto akamlea, na ikaja kwamba wakakutana na Mwangeka katika washa ya Msalaba Mwekundu. Na utapata kwamba katika ile washa Apodi alizungumza ama alitoa hotuba ambayo ilimvutia sana yule ambaye ni Mwangeka. Mwishowe walizungumza na Mwangeka, Rachel na Mwangeka, ikawa kwamba wanapendana, wakapendana hao wawili na mwishowe wakaoana. Sasa walioana, huyu Apodi akaja na mtoto wake Sophie, wakafanikiwa wakamzaa mtoto anaitwa Ridhaa wa kiume. Alafu wakapata kumpanga yule mtoto anaitwa Umulkheri ama alikuwa anaitwa Umu, na hao wawili walikuwa wanaangalia watoto wakiwa wanaogelea katika kile kidimbwi. Kumbuka nyumba yake Mwangeka ilikuwa imejengwa katika ufuo wa bahari. Na utapata kwamba katika sura hii ya 8 tunaeleza jinsi ambavyo Umu alipangwa. Utapata kwamba Rachel Apondi na Mwalimu Dhahabu walishirikiana sana katika kuhakikisha kwamba huyu Umulkheri amepata furaha. Manake wakati ambapo alikuwa pale shuleni hakuwa na furaha kwa sababu ya kuwapoteza ama kupoteza familia yake. Na mwisho kabisa utapata kwamba katika sura ya 8 Ridhaa anaishi na Mwangeka na Rachel Apondi, anakaa nao pale na yeye ana furaha kwa sababu panaonekana kumekuwa na mwanzo mpya. Katika sura ya 9 utapata kwamba sura inatukia katika uwanja wa ndege. Inatukia katika uwanja wa ndege na utapata kwamba Umu anasafiri anaenda kule ng'ambo kusomea kilimo. Na utapata kwamba ilikuwa ni sandfa kubwa sana kukutana na Dickson. Kumbuka Dickson alikuwa ndugu yake. Wanakutana pale na walitenganishwa na Sauna. Umu na Dickson na Mwaliko ilikuwa familia yake Lunga, Kiriri Kang'ata, ikatenganishwa na Sauna baada ya wazazi wake kuondoka, baada ya wazazi wao kuondoka. Sasa siku hii wamekutana katika uwanja wa ndege. Umu anaenda kusoma. Huyu Umu ni mtoto wa Rachel Apondi na Mwangeka, kwa sababu walimpanga na sasa wamemsomesha hadi amefanikiwa kwenda ng'ambo. Huyu mwingine naye Dickson alikuwa anaenda ng'ambo kuchukua vifaa vya simu, na utapata kwamba baada ya kuuza dawa za kulevya kwa muda mrefu Aligeukia kuuza bidhaa ama vifaa vya simu, na utapata kwamba tunaelezwa jinsi ambavyo Dickson alivyoingizwa katika kuuza mihadarati na yule mzee alikuwa anaitwa Buda. Tumefika mwisho wa somo hili, na mtazamaji, kama kuna jambo ambalo ungetaka kulisikia tena ili uweze kulielewa zaidi, cheza video hii tena na utaweza kuelewa kwa undani. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru wale ambao wamejisajili katika chaneli yetu ama subscribers. Kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Na tumemaliza somo, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.